Swala la risiti ni la kwangu, wala halihusu wachezaji, ni la kwangu. Ila wachezaji na wao ni binadamu, wapo kwenye mitandao, wanasikiliza redio, wanaangalia TV, sio kwamba wanaishi jangwani, wanasikia na wao. Kwa hiyo wana wajibu na wao wa kwenda kupambana kwenye pitch kuiheshimisha timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo kundi lilivyotoka tu, kila mtu alisema la kwake, na walimu wa timu zote mbili leo wamekiri hapa kwamba ni kundi la kifo. Lakini angalia ilivyozungumzwa hapa na ilivyozungumzwa hapa Tanzania wakati kundi limetoka. Angalia wa Morocco walivyozungumza hapa ugumu wa kundi kwa timu zote nne. Alafu kamtafute mtu mwingine tu Mtanzania ambaye alizungumza kwa timu zote tatu akaijumlisha na Yanga. Yaani kama Yanga tupo kwenye kundi hili kusaidia fundi. Unajua wasaidia fundi eh? Yaani malipo yanapita kwa fundi, fundi anakufikiria wewe. Sasa ni opinion za watu. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye pitch. Ndio maana nikasema aidha kulizungumzwa kwa dharau, kwa kebehi, lakini wenye wajibu wa kwenda kutuheshimisha ni wachezaji wetu. Na wanajua jukumu lao kesho. Mamilioni ya Watanzania ambao ni mashabiki wa Yanga na ambao sio mashabiki wa Yanga, ambao ni wapenda mpira na ambao sio wapenda mpira. Manake mechi ya kesho kwa ukubwa wake, hata kama wewe hujawahi hata siku moja kushabikia mpira, unashabikia labda cricket huko, unashabikia labda basketball, lakini ule ukubwa wa hii mechi ya kesho unatamani na wewe uweze kuifuatilia. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo wanatakiwa waingie kikubwa kwenye pitch. Wakishafanya kazi yao, insha Allah tukapata matokeo mazuri, ndio mimi naanza kazi sasa. Sio bwana Mshindo? Yaani Pacome atakapomaliza kazi yake ndo kazi ya ALLY Kamwe itakapoanza. Kwa hiyo naye atachagua kazi yangu iwe mbaya au iwe nzuri. Dadeki.
Ali, nimemsikiliza kocha FAR Rabat hapa, nimemuelewa vizuri.
Umemuelewa? Sawa.
Amekiri ya kwamba Yanga ni timu nzuri na bora kwa hapa Tanzania, na akasema kwamba uchezaji wao na wa kwenu unaendana. Kwa hiyo atakayekuwa amechanga karata zake vizuri, ina maana ndio ambaye atapata matokeo mazuri siku ya kesho. Hii imewapa nguvu kiasi gani kwenda kupambana nao, ikiwa watu walichukulia kwamba Yanga hamwezi kutoboa?
Unajua Jeni, kwenye kundi kama hili ambalo wataalamu wa mpira wanasema ni kundi la kifo, kundi kama hili, cha kwanza kila mtu anaangalia faida yake ya nyumbani. Ndio cha kwanza hicho. Faida yake ya nyumbani. Nikipata pointi 3 nyumbani zinakujengea mazingira mazuri ya kufuzu kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo kwenye pitch unaweza kufanana ubora, ila faida inayoongezeka kwa Yanga siku ya kesho, Yanga wako nyumbani. Na hapa ndiko ambako timu zetu za Tanzania, mashabiki wetu hususan wanachama wa klabu ya Yanga, tunatakiwa tuwe hatua moja mbele. Tukimaliza hii mechi tutakwenda na sisi away, watakwenda kuona mchezaji wa 12 anavyoshiriki kwenye mchezo. Kwa hiyo na sisi tunaweza kuwa sawa kila kitu. Mwalimu kasema vizuri hapa wa FAR Rabat, kila kitu quality na nini, lakini faida inatakiwa iwe home ground. Na home ground faida sio hizo nyasi. Ukisikia faida ya nyumbani sio hizo nyasi hapo za New Amaan Complex, ni watu watakaokuja kuisupport timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo mashabiki wetu, wanachama wa klabu ya Yanga wanatakiwa wajue wana jukumu kubwa vile vile kama ilivyokuwa kwa Dickson Job, ilivyokuwa kwa Bacca, ilivyokuwa kwa Dube, na wao wana jukumu kubwa la kuleta tofauti ya kimatokeo kati ya Yanga na FAR Rabat. Inshallah tukijaa kesho vizuri, sababu napokea message nyingi, wana Yanga wameshaanza kuvuka, wengine kama hivyo wameshafika. Hii ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Mechi inapigwa Unguja hapa, wana Yanga siku mbili kabla wameshavuka maji, wako hapa. Hawajali sio gharama za kulala na nini, wako hapa siku mbili kabla kwa ajili ya kuhakikisha ukipita mitaani huko jezi za Yanga zinaonekana. Jezi za kimataifa, sio bandika bandua hii, jezi za kimataifa zinaonekana mtaani.
Kuna nyingine bandika bandua.
Sikiliza wewe, zinaonekana mtaani, wachezaji wanaona kwamba okay, tayari mashabiki wetu wameshaingia Unguja na wanatuhamasisha tukapambana. Kwa hiyo niwaombe na ambao wanavuka leo na ambao watajaliwa afya njema, uhai, inshallah siku ya kesho, boti ya asubuhi ile boti inabidi ijae Yanga tupu, tuje tuungane na wenzetu wa hapa Unguja Tuujaze uwanja wa New Amaan Complex. Nishazungumza na vikundi vyangu vyote. Kimya kimya nishatembea hapa. Kesho patapigwa madufu humu ndani haijawahi kutokea jeni. Patapigwa madufu humu ndani haijawahi kutokea huko. Tunataka tupate burudani. Sasa lazima wanayanga wajue kesho na wao wana wajibu mkubwa. Yaani ile kundi ni gumu. Zungumza unapozungumza ile kundi ni gumu. Lakini difference inakuleta katika uwanja wa nyumbani. Wote hao unavyoona wanaongea hapa wanatufikiria hapa Yanga tupambane kama yetu tupate sare. Kwao wanaona kama wanaweza kwenda kufungulia booster. Kwa hiyo sisi nyumbani tusikubali unyonge. Yaani hapa tusikubali unyonge. Tusikubali. Tusikubali kabisa unyonge. Wewe ukitaka kujua away kukoje, tafute Masanza, takuelezea. Kwanza kapigwa baridi kule jana, kanipigia simu usiku Masanza akajifunika, amevaa shati ndani, kavaa sweta, kavaa koti na yupo na lile dude kubwa. Linaitwaje lile? Duvet, yeah. Anaongea sasa namsikia kwa mbali. Ndugu yangu, naambia bado hapo. Hujakutana na gusa achia hapo ya Ramovic.
Hajazoea Masanza.
Hajazoea Masanza maskini ya Mungu. Baridi kubwa alipata Arusha akienda. Sasa akapata baridi la Algeria. Unajua Algeria baridi inakuja kusoma mpaka negative wakati mwingine. Sasa sisi wazoefu kule mwili ushazoea. Shaenda sana Algeria mpaka alishashinda mechi kule. Kanipigia jana Masanza anatetemeka hivi. Kaambia bado hapo ndo unaingia huko. Umetaka ma group stage wewe ndo hiyo. Kwa hiyo kuna faida ya kucheza nyumbani ambayo wanayanga lazima tupambane, tuitumie vizuri. Tuje kwa wingi kesho inshallah. Tiketi zinauzwa mpaka usiku hapo saa 4 saa 5 zinauzwa. Wauzaji wako wengi. Yaani ukija Zanzibar kituo kikubwa ni hapa uwanjani nje. Tiketi zipo nyingi. Wauzaji zaidi ya 6 wako pale kwa ajili ya kutuhudumia. Kwa hiyo tuje inshallah kwa ajili ya kuhakikisha tunaisupport timu yetu ipate matokeo mazuri. Na uzuri wa group stage ni pointi 3. Pata pointi zako 3 za kwanza, una relax. Unakwenda kwenye mechi ya pili. Sasa hivi hapa wote tunasoma 0 0 0 0. Sisi Yanga 0, FAR Rabat 0, JS Kabylie 0, Al Ahly 0. Nani mwamba, nani dhaifu tunaanza kuona kesho. Kwa Mungu atujalie inshallah kheri katika wamba wa kwanza kwanza na sisi tuwemo. Tupate point 3 za kwanza kwenye hatua makundi.
Sawa, Ali, tuzungumzie kuhusiana na jezi zenu za kimataifa. Maana baada ya kutambulisha tu jezi mijadala imekuwa ni mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mtu nimeona ameposti jezi yenu akaipaka na tikiti maji pale, akanafananisha na kila mmoja amefananisha na kile ambacho anahisi yeye kiko sawa kwa upande wake. Kiupande wenu nyinyi jezi zenu mlivyozivaa, na unawaambia kitu gani?
Je, ni kishai? Kitu cha msingi kwanza, je ni mechi. Je, cha msingi cha kwanza ni mechi ya kesho. Haya masuala ya jezi haya, jana kuna mtu mmoja amenitumia message usiku, usiku jana. Akaniambia, ndugu yangu, ndo nimeelewa Waswahili wanaposemaga usinene kamara. Kanitumia jana message usiku. Mimi shabiki wa timu fulani, leo nimeelewa kwa nini Waswahili wanasemaga usinene kamara. Anaambia mimi na utu uzima huu ni wa kupigwa double impact. Anasikitika yule mtu rafiki yangu jana. Mimi na utu uzima huu ni wa kupigwa double impact. Yaani natoa shilingi 40,000 kwenda kununua tangazo. Amejisikia vibaya sana yule mzee jana. 40,000 kwenda kununua tangazo. Maana yake la kwanza lipo nyumbani, tangazo lingine kauzwa 40,000. Tangazo. Kajisikia vibaya, nikamwambia ndo ukubwa huo. Ndio ukubwa. Unajua ile nyimbo ile? Kekundu kekundu. Majinga ndio wali wao. Unajua ile? Kaambia ndo ukubwa huo. Amenungunika, kauziwa tangazo 45,000. Maana yake nyumbani ipo nyingine, kapigwa tangazo lingine 45,000. Kwa hiyo ukifika nyumbani ukinunua mbili unaziweka hivi. Huku sijui soda, huku sijui beti. Halo. Kama mashabiki wa Yanga mpo humu, semeni alhamdulillah, Mungu ametupa bahati kuwa mashabiki wa Yanga. Hey, mambo wanaofanyiwa wenzetu ni mazito. Haki ya Mungu. Nimeona jana na mtu mmoja jana, mchambuzi mmoja jana akanitumia message DM. Akaniambia, kaka, nimeamini leo kweli kila hela ngumu. Hela ninayofanyia kazi leo hapa napata ugumu. Kila nikiandika makala swala la msingi linakuja mwisho.
Unaandika we, mwisho unaulizwa, ehe, pre-order ilikuwa ya nini? Sawa, haya sawa. Barcelona, Arsenal, sijui Puma, sijui nani, big brand, jezi moja kwa msimu. Sawa. Ushaandika makala yako pale. Ushalipwa hela yako, unaulizwa, ehe, pre-order. Ehe, uzinduzi Alhamis ulikuwa wa nini? Ehe, yani maswali hayo hayajibiki, unajua hayo. Yapo tu. Kwa sisi wana Yanga tuna furaha kubwa na uzi wetu wa kimataifa, na pitieni waandishi kwenye maduka wanaouza jezi, watawaambia sales ziko vipi za Yanga. Tuliwaambia mwanzo, mnawekeza muda mwingi kwenye propaganda, jifunzeni biashara zilivyo. Sasa stock inabakia na mzigo pisi 800,000, 900,000. Manake hizo stock zilizobakia pisi 800,000, 900,000, hata ukaamua uvalishe kuku wote wa Dar es Salaam bado jezi zitabaki. Yaani chukua majogoo ya Dar es Salaam yote yale yavalishe zile jezi, bado zitabaki. Kaingizwa chaka, leta mzigo mkubwa kweli kweli, hauishi. Kila wakifanya mapicha picha mzigo hauishi. Sasa hivi na niwaambie, amesisitiza yule jamaa. Boss wa Iliza amesisitiza kama hawatamaliza hizi msimu ujao wategemee bango lingine. Ata change kidogo tu mwaka. Mwakani 25, 26, 27. Kwa hiyo hima hima usipoisha huu mwakani ana change tu mwaka pale. Uzinduzi bango jipya 45,000. Halo. Jitahidini jamani.
Sisi tumesikia wanakata na mikono tu, mwakani watakuwa hawana mikono.
Jitahidini jamani. Huo mzigo mpaka uishe huo. Maana si mnasema sijui brand ya kimataifa, wamesema haurudi kitu huko. Hamna kitakachorudi. Mlisema mko wengi, malizeni sasa stock hiyo. Mpaka iishe ile. Dadeki. Sasa hivyo
Moja katika kazi kubwa ambayo amefanya Daktari Hussein Ali Mwinyi kutengeneza uwanja ni kuitangaza pia Zanzibar. Na nyinyi ni mabalozi wetu Zanzibar hapa kwenye Visit Zanzibar. Hali iko vipi kwenye hili?
Bana, kwanza ni swala la msingi sana ndugu yangu. Jana wapi hapa anajengwa flyover? Panaitwaje hapa?
Mwanakwerekwe na hapa Amani.
Mwanakwerekwe, nimepita Mwanakwerekwe usiku katika mihangaiko yangu ya kutafuta
Kwerekwe.
Mwanakwerekwe. Sasa nikuirudia tena ni changamoto. Mwanakwerekwe. Nimepita usiku ile ile eneo sasa. Katika harakati za kuhamasisha watu usiku, maana mechi unafuata watu mpaka majumbani, watu waje kwenye mechi. Mechi kubwa lazima ufuate watu uhamasishe hadi usiku. Sasa nikapita ile njia. Nikamwambia yule dereva niliokuwa naye. Nikamwambia unajua ukiwa huko bara, wallahi hujui kama Zanzibar sasa imeshaendelea katika ukubwa huu. Sema kweli mpenzi wa Mungu, Dr. Hussein Mwinyi kafanya kazi kubwa kweli. Bado nafikiri labda kuna nini, labda nini mambo ya PR hayo kuiweka sasa watu wajue, yani sasa unajua ile. Lakini ukija sasa hapo kitembea, mimi mwenyewe hapo nakumbuka mara ya mwisho nimekuja hapa. Sasa hivi ukija uwanjani hapa Amani, kuna bonge la hoteli, sijui ni 5 star hoteli, sijui sijafuatilia vizuri. Bonge la hoteli liko hapa. Last time nimekuja mimi hapa mara ya mwisho kwenye Mapinduzi, nakumbuka hoteli ilikuwa iko hapa. Yaani unafika tu mteja unapewa na kopo la dawa ya mbu. Last time. Sasa hivi unakuja hapa 5 star hotel ndani ya uwanja. Waandishi na nyie saidieni kutangaza. Jamani, uwanja wa Amani huu ukiingia ndani hapa kuna hoteli yenye hadhi ya nyota 5 iko hapa. Classic bonge la hoteli. Hatukukosea sisi. Ngoja ni nini? Wewe shehe vipi? Ngoja nimalize kumwaga maua hapa. Tumeleta mechi zetu Zanzibar na Wazanzibari alhamdulillah wametupokea vizuri, wameipokea timu vizuri, wanatupa ushirikiano wa 100%, na sisi ni jukumu letu kama taasisi Young Africans Sports Club kuzidi kuitangaza Zanzibar. Mimi nitakuwa balozi wa kutokulipwa, yani sitaka nilipwe, kutangaza mengi mazuri ambayo nimeyashuhudia hapa. Nimeshuhudia maflyover hapo ya hatari, shuhudia mahoteli ya kisasa. Cha Mungu pazuri.
Panavutia Zanzibar, panavutia.
Visit Zanzibar yajayo.
Ndio jukumu letu sisi sasa hivi sasa kuhakikisha kama taasisi ambao ni mabalozi wa kutangaza Zanzibar, tunayo Visit Zanzibar kwenye jezi yetu, na lengo kubwa ni kuhakikisha sasa wageni wanajua kuhusu Zanzibar. Lakini tumeleta timu hapa Zanzibar, maana yake wa Morocco wamekuja hapa Zanzibar, watakuja wa Misri hapa Zanzibar.